Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, mimi ni Hezekia Mtewele. Askofu mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania, Askofu Emmaus Mwamakula leo Jumamosi Novemba 9, 2024 ametupa waraka wa wazi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusiana na sintofahamu inayoendelea kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Kupitia waraka huo, Askofu Mwamakula ametoa wito wa Rais Dr. Samia kuingilia kati na kutafuta mwarobaini wa masuala yanayoendelea nchini yatokanayo na uchaguzi huo, ambapo amedai kuwa zaidi ya asilimia 95 ya wagombea wa vyama vya upinzani nchini wameenguliwa, na hilo ndilo andiko lenyewe sasa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amani iwe kwako. Pokea salamu za heri kutoka kwetu sisi tulio askofu tusimamao mbele yako katika zamani hizi kwa ajili ya kuisema dhamira na dhamiri ambayo dhamira yake haihojiwi na haipingwi na binadamu yeyote. Mheshimiwa Rais, leo tunakuandikia kuhusu mambo ambayo yako wazi kikatiba, lakini kwa kuwa baadhi ya watu walioapa mbele ya rais ili kuilinda katiba na wengine ambao wametakiwa kusimamia, kutenda na kuyatimiza majukumu yao kwa mujibu wa katiba wameamua kwa makusudi kuidharau katiba, hivyo kuisimamia, kutenda na kutimiza majukumu yao kwa utashi na maelekezo yaliyo kinyume na katiba. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa, taasisi ya rais ndiyo pekee inayobaki ambayo askofu tunaweza kusemezana nayo, kwani tunaamini kuwa inayo hofu ya Mungu juu ya wakfu wa katiba, hasa ni kwa sababu Mungu aliitumia katiba hiyo ili rais awepo akalie kiti cha urais. Mheshimiwa Rais, tunataka usikie malalamiko, masikitiko, kilio, chuki na huzuni kutoka kwa wananchi na wapiga kura juu ya kile ambacho Wizara TAMISEMI ilifanya Novemba 8, 2024, ama TAMISEMI ielekeza kuengua wagombea wote wa upinzani walioomba kuwania nafasi mbalimbali za uchaguzi huo wa serikali za mitaa 2024, au TAMISEMI imetekwa nyara na kikundi cha watu kinachofanya uhuni huo wa kuengua wagombea kwa sababu ya maslahi yao ambayo hayako wazi. Kwamba wameenguliwa zaidi ya asilimia 95 ni jambo la kushangaza sana, na hawa walioachwa ni kwa sababu mazingira ya mitaa hiyo hayakuruhusu waenguliwe, walioogopa kufanyia fujo. Lakini pia kuna watu wachache walikaidi maelekezo, wengine waliachwa ni wale ambao waliona ni ama wasingeshinda ama waliachwa wajumbe ambao wasingekuwa na nguvu katika serikali ya mtaa yenye mwenyekiti kutoka CCM. Mheshimiwa Rais, aliyotokea jana yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbili na si vinginevyo, ama hayo yaliyofanyiwa kwa maelekezo maalum kutoka kwa rais mwenyewe, ama TAMISEMI ndiyo imedhamiria kuhujumu na kumchafua rais. Mheshimiwa Rais Samia, alivyotendeka hayawezi hata kidogo kumpa sifa rais ndani na nje ya nchi, na ziada ni kuwa wananchi watazidi pia kuichukia serikali inayoongozwa na CCM, ambapo wewe ndiye mwenyekiti wake na rais wa Tanzania. Miezi michache kabla mzee Kinana hajajiuzuru nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara, tulikutana katika mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo na tupata fursa ya kuteta juu ya sheria za uchaguzi na miswada iliyokuwa ikibishiwa. Mheshimiwa Kinana alitueleza sana juu ya adhima na dhamira ya rais kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025 utakuwa huru na wa haki. Hii ilitutia moyo sisi ambao kila wakati tunafanya kazi ya kuwatuliza wapinzani wanaohisi kuumizwa. Mheshimiwa Rais, katika nchi yeyote ambayo upinzani ukihujumiwa lazima hauchukui hatua za ziada zenye kutumia nguvu kudai haki zao, sio kwa sababu hawawezi, bali ni kwa sababu Mungu anaweza kuinua watu wa kuwatuliza na kushauriana nao juu ya njia za kudai haki kwa amani kwa misingi ya katiba yao. Lakini sio mara zote watu wa aina hiyo watakuwepo au pia watasikilizwa, na ifikie hatua washauri na hasa wanaoshauriwa upinzani kutotumia nguvu, wakiacha kusikilizwa inakuwa shida kubwa kwa upande wao. Kwa hiyo hicho ndicho amekizungumza Askofu Mwamakula mara baada ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.